Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha tena mgambo wote nchini kuwa makini katika utekelezaji wa maagizo wanayopewa na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Aidha, nazitaka mamlaka za majiji, manispaa na halmashauri kufikiria kuanzisha huduma ya polisi wasaidizi, yani auxiliary polisi, katika maeneo yao kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 ili kuepuka matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu kama tukio la mgambo wale watatu. Polisi wasaidizi wanapata mafunzo stahiki kwa mujibu wa sheria na wanasimamiwa utendaji kazi wao na nidhamu na jeshi la polisi, tofauti na mgambo.